Asante sana Penina Sugu TV. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii nyingine ambayo ametupa, na nashukuru Mungu kwa sababu hata wewe ambao umekuwa ukitufuatilia, ukinifuatilia mimi, na kuna wengi ambao pia wamekuwa wakinipigia simu na pia wakitoa ushuhuda wa yale ambayo Mungu amewatendea baada ya kuomba nao pamoja. Kuna wengi wamenipigia simu kutoka sehemu mbalimbali kwamba hata wakiwa huko Mungu anatenda. Tunaomba maombi na ile maombi inapita milima, ile maombi inapita bahari, ile maombi inapita sehemu zote na inafikia watu na watu Mungu anawatendea. So kuna jambo nataka tuongelee kwamba wakati unapoishi kama Wakenya, kama kuna watu wanapitia kipindi kigumu ni Wakenya. Wakenya tunapitia kipindi ambacho ni kigumu sana, kwa sababu jambo la kwanza watu walipoamka asubuhi kwenda kuchagua rais, walidhani kwamba wamechagua mtetezi na mkombozi wa nchi ya Kenya, lakini hawakujua kwamba wanaingia katika shimo. Jambo la kwanza tunaona kwamba kama kuna mtu ambaye tumepatiwa ambaye ako na akili mingi ni rais wa Kenya, na kama kuna mtu ambaye anaweza kucheza na akili za Wakenya ni rais wa Kenya. Na tumeona kwamba mambo saizi mengi yanayotendeka saizi hayatendeki bure, ni kwamba tu ile kwamba kucheza na akili za watu ili kwamba muweze kufichwa sana, msiconcentrate sana na mambo ambayo ni ya finance bill, kwa sababu hii finance bill ni finance bill ya kunyanyasa Wakenya, finance bill ya kuumiza Wakenya, finance bill ambayo ni ya kufanya watu Kenya watumwa, na finance bill ambayo inabebesha Mkenya wa kawaida mzigo mkubwa sana. Unapoangalia sasa maisha ya sasa yamepanda, kila kitu kiko juu, kila kitu kiko juu. Na tunapoona rais wetu ndiye alikuwa mtu wa kwanza kukashifu kila kitu, alikuwa wa kwanza kukashifu Rais Uhuru kila kitu, anasema oh, sijui bei ya petroli mbona wanapandisha, oh, mbona mwananchi wa kawaida. Na hatukujua kwamba the same person ndiye atakuja sasa kunyanyasa Wakenya zaidi ya vile ambavyo tulidhania wakati uliopita. Unapoangalia jana mambo ambayo yametendeka juzi ambayo yametendeka kule Kilifi, ni jambo ambalo naona kwamba watu wanasema kwamba rais alishambuliwa, ati kuna kijana alishambulia rais, lakini mimi nasema kwamba mimi ni sauti ya Mungu, na mimi pia Mungu amenipa macho ya roho, na niliwaambia kwamba hakuna wakati ambapo nishawahi tabiri kitu ambacho hakipo, na hakuna wakati nishaiambia Wakenya kile kitu ambacho hakipo. Nazungumzanga kile kitu ambacho kipo na kile kitu ambacho kinakuja kutokea. Huyu kijana mnayeambiwa kwamba alishambulia rais Kilifi, nataka mtafute katika picha zote na naamini kwamba Mungu atawezesha kwamba video zote, clips zote, mtamuona huyu kijana the same same kitendo ambacho ametenda Kilifi ndio the same same thing alitenda Garissa, na utaangalia the same same kijana ndio the same same man ambaye alitenda kitendo kama hicho Bomet. So utajiulizaje, the same person, different places, one person different places. So unaangalia kwamba ni mtu mmoja, na mtu huyo atakuwaje kwamba hata huyu mtu kwamba haishi Kilifi, haishi Kilifi, huyu mtu anaishi Eldoret, na kama anaishi Eldoret na this person hata si kabila ingine, is a Kalenjin. Huyu kijana anaishi Eldoret na the same person ndiye alipatikana Bomet akifanya hivyo, same same person ndiye amepatikana nini Garissa akifanya hivyo, na the same person ndiye amefanya akapatikana Kilifi akifanya hivyo. So Wakenya tunapumbazwa akili, na nafikiri kwamba wanasemanga chochote utendacho katika giza kitawekwa wazi mchana. So kile ambacho rais wa Kenya anajaribu kufanya kwamba ni kuteka mawazo ya watu wasiweze concentrate na finance bill. Lakini nataka niwaambie ukweli mahali ulipo wa Kenya, muweze kujua ukweli ambao upo.
Ukweli ni ya kwamba huyu ni kijana tu ambaye ni kijana amepatiwa kazi kucheza kipindi vile unasikianga watu wanasema ni vipindi. Huyu ni kijana tu amepatiwa kazi ya kipindi kwamba ionekane kwamba security ya rais iko na shida. Na ambapo tunaposemekana kwamba sijui yule mkuu wa polisi amebadilisha security ya rais, mambo yote wanayofanya sasa ni kujaribu create attention ya Wakenya wasifuatilie mambo ya finance bill, kwa sababu finance bill hii Wakenya wakiconcentrate na hii finance bill, nafikiri itakuta kuwepo, italeta shida kubwa sana kwa Wakenya, maana finance bill inaenda kuleta mzigo mkubwa sana kwa Kenya hii. Watu wanaenda kubeba mzigo mkubwa sana katika nchi ya Kenya. Na mimi nataka niwaambie katika nchi ya Kenya kinachoendelea sasa, mfunguke macho. Napotoka pale, tuende katika uchaguzi wa 2027. Uchaguzi wa 2027 tayari hesabu imepigwa tayari. Na tayari kwamba rais ameshajitangaza tayari, hata kabla uchaguzi hujafika tayari yeye ameshajitangaza kwa sababu mahesabu yake ameyapiga sawa sawa. Na nataka niwaambie wazi, kuna deal ambayo imekuwepo na Museveni kwamba Museveni anaenda kupeana about 1.5 million voters kutoka Uganda ambao wanakuja kuvote katika nchi ya Kenya. So uelewe kwamba wakati wa uchaguzi mipaka hii nafikiri ni vizuri Wakenya mkuwe macho. Kuna 1.5 million people ambao wanatoka Uganda kuja kuvote Kenya. Elewa pia hapa Kenya kuna Warundi about karibu half a million Warundis in Kenya. Na Warundi wote wamepatiwa vitambulisho na hao wote wameambiwa mtu wasipovotia UDA wanarudi kwao Burundi. Unapotoka hapo nenda kwa Wasomali. Wasomali wote, mtu anaitwa Duale. Duale ame make sure all Somalis wamepata vitambulisho vya Kenya, na wakati wa kura utaangalia mipaka itawekwa wazi. Utakuta Wasomali wote kutoka nchi ya Somali almost karibu 60% watakuja kuvote katika nchi ya Kenya. So tayari rais amefanya mikakati ya kumake sure kwamba amejitangaza katika uchaguzi ujao. So mambo mengi yanayofanyika sasa ni mambo ambayo yanafanywa tu kwa sababu ya kumdhalilisha Mkenya na kumfanya Mkenya kwamba maisha yake yazidi kuwa magumu na magumu sana. So mambo yanayoendelea katika nchi ya Kenya ni mambo ya kusikitisha na ni mambo ya ajabu. Na Kenya hii nataka niwaambie kile kinachoendelea ni ya kwamba Kenya walimwasi Mungu. Viongozi na watumishi wa Mungu walimwasi Mungu katika nchi ya Kenya, na Mungu ameondokea nchi ya Kenya kwa sasa, na mambo ambayo yanakuja kutokezea kama kanisa halitarudi pamoja na limulilie Mungu na limuombe Mungu, the worst is yet to happen in Kenya.
Okay, tukiingia upande wa finance bill tumeona vitu zingine kama simu wamepunguza bei. Unapata simu ya pesa mingi inatoka bei kidogo. Watu wanajiuliza maswali mengi, ni wanajaribu kufumba watu macho ama nini kinaendelea, kwa sababu watu wanapigania chakula, mafuta, lakini wanatuambia simu zimeteremka.
Kuna kitu ambacho haujui kinachoendelea kwa sasa. Unajua kitu kinaitwa simu. Simu inafanya communication inakuwa rahisi, na mipango ambayo imepangwa wakati wa uchaguzi wa 2027 communication, hata wale watu ambao hawawezi kupata simu wanafaa wa serikali inajaribu sana karibu kila mtu aweze kupata simu, ndio communication iweze kuwa rahisi. Kwa sababu mpango ambao umepangwa sasa ni mpango wa kurig 2027 election. Kwa hivyo serikali sasa inataka kujaribu sana wale watu wa mashinani kule ndani ambao hawana information ya uchaguzi kwamba waweze pia kuweza kuambiwa uchaguzi uko namna hii na mtu ambaye anachaguliwa ni nani. Kama ni sehemu za kule ndani ndani, kwa wale watu wengine wao wakipatiwa simu, kuna wengine watakuwa wanawekewa pesa kwenye simu zao.
So simu hii ni mambo mengi sana. Unakuta kwamba kuna njia moja sana inatumika labda kurigi simu, na wengine watahongwa wengi sana ambao hawawezi kujia pesa. Utakuta kwamba mtu ameambiwa pesa imewekwa wapi? Kwenye simu. Na si kusema tu ati kwamba zitakuwa rahisi shilingi 5,000. Kuna zile ambazo serikali itatoa pesa nyingi sana, unakuta hata simu zingine kwa wakati wa kipindi hiki ambacho kampeni inaenda kufanywa na uchaguzi unapokaribia, watu watakuwa wananunua simu hata kwa shilingi 2,000. Kwa hivyo ni mambo ambayo tu yanapangwa, na ni mambo yanapangwa kati ya serikali na shirika la Safaricom nchini Kenya.
Wewe kama mtumishi wa Mungu ukiangalia kama umesoma ile finance bill unaionaje?
Na nimesema kwamba finance bill ambayo iko sasa ni ya kugandamiza Mkenya. Haipo kwa sababu ya kusaidia Mkenya, ni ya kugandamiza Mkenya. Na mimi niliwaambia wazi kile kiko ni ya kwamba serikali haipo sasa, haina haja na mwananchi wa kawaida. Wale walio katika uongozi wanatafuta faida ya matumbo yao wenyewe. Tuseme kwamba serikali iliyoingia iliingia kuja ni kama iliingia kufanya biashara na mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo wanatumia mwananchi wa kawaida ili kufaidika. Na wengi wao saizi tangu waingie katika serikali wamekuwa billionaires. Watu ambao hawakuwa na chochote wamekuwa billionaires kwa sababu tu ya kugandamiza Mkenya. So Mkenya popote ulipo, nafikiri kwamba unanisikiza, ni vizuri sana tuweze kuombea nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya sasa inahitaji maombi ya hali ya juu. Inahitaji watu waingie kwenye maombi, watu wajifunge na wamlilie Mungu katika nchi ya Kenya, kwa sababu yanayotazamiwa kufanywa si mambo mazuri hata kidogo. Na nikawaambia hivi, upinzani ndio wamejipanga kutoa mtu mmoja, lakini rais wa Kenya tayari amepanga kujiapisha kama rais katika zamu nyingine ya pili. Yes.
Ukiangalia sahii Wakenya wameamua kuandamana kwa sababu ya finance bill, wana reject finance bill. Na hapo nyuma tuliona wakati walikuwa wana reject finance bill, watu waliuliwa sana. So wewe kama mtumishi wa Mungu nataka utupe ushauri wako.
Nataka niwaambie watu katika finance bill. Finance bill ambayo iko sasa, it is a satanic finance bill. Sio finance bill ya kiungu, it is a satanic finance bill. Ni finance bill ambayo iko na mambo mengi sana ya kishetani. Kwa sababu unakuta kwamba kama inapokuja hiyo, inakuja pia na kutoa sacrifice kwa viongozi na watu wa serikali. Ndio sababu hiyo finance bill inapofika hapo, unakuta vijana wengi watamwaga damu, watauawa. So kuna mpango wa kutoa vijana wetu sacrifice kwa sababu ya wale viongozi ambao wanataka kuingia katika zamu ya pili katika uchaguzi wa 2027. Kwa hivyo mimi naonya vijana wetu mahali walipo kwamba hata wanapoingia kwenye maandamano, jambo la kwanza waweke Mungu mbele na wasiende tu kwa sababu ya kuenda, kwa sababu kuna wengi ambao wamekuwa targeted kuwa sacrifice. Kwa hivyo naomba kwamba ni vizuri hata wanapoenda kwenye maandamano, ni vizuri wengine waingie makanisani waombewe. Na ni vizuri kwamba watu pia wajipeane kwa Mungu, kwa sababu wanasema kwamba Mungu asipolinda mji, walindao hufanya kazi ya bure.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Unaweza tupatia namba zako na place unapatikana.
Nashukuru sana kwa sababu kuna wengi ambao wamenifikia, na hata kuna wengine ambao unakuta mtu ananiambia kwamba mtumishi wa Mungu, nitasimama na kazi ya Mungu, mtumishi wa Mungu, mimi nitalete nguo, nitalete viatu, na pia nitasimama na hii huduma ku make sure imefikia watu wengi. Hata uko mahali pale unasimama na hii foundation yetu ya Penina Rasugu Foundation, tuweze kufikia watu wengi. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu awabariki. Wewe ambao kuna jambo linakusumbua, unahitaji maombi, nipigie simu tuombe, Mungu ataonekana. Asante.